Haleluya! Amani iwe kwenu wote ambao mnafuatilia, dear viewers, wherever you are watching live this page of Nabii wa Ishara Tanzania around the world. Greetings in the name of Jesus Christ. I am Prophet Nabii wa Ishara Tanzania, coming again to you as usual. I have something to talk to you to make you strong in faith. So God bless you as you're watching live. Very short time, but will be successful to change your idea or your mind and to make you succeed in any way you're going. So God bless you. I'm coming here. I will use English shortly and Swahili. The first session will be in English and the second will be Swahili. I'm coming here to make confirmation to the world that the prophet is still there and the prophet over the nations of the world, I am here. I know there is the others, but I want to let you know that I'm here as a prophet of God in this world. God is still representing his names through the prophecies that I'm giving to people every day. Hallelujah. So God himself is identifying me to the people to let the world understand that still, though some prophets are died, but there is a prophecy in Tanzania for the world. Let me identify myself to you that I will continue prophesying for the world and for the nations of the world as well as Tanzania. Today I'm coming with two evidence of the prophecy about the war which is going on of Russia and Ukraine. This will be different. I came live earlier and I explained about it, but this will be different. I want to show you two big evidence. I used to say to people that I'm not a prophet of rebuking the demons. I'm not a prophet who rebuking only the demons that get out in the name of Jesus, you demon. No, I am a prophet who prophesies. I am prophet of God who prophesies about the events of this world before they happen. That is what I just want you to know. That's why I prophesy to the people one after one. I prophesy for the country, and sometimes you see, you can see I prophesy for about the areas, what will happen in some area. That is what I'm coming to identify myself to you, that you should know there is a prophet of the nation in Tanzania. If you didn't know, now get to know. And please share this video that I am going to give you the evidence when I prophesied about the war which will happen this year. And I will show the other video which I prophesied in this month, April 1, April 1st April, I prophesied about war will rise to Russia. I explained direct the name of the country. That's why I'm coming live to let you know that there is a prophet. Many liar prophets has happened in Tanzania and the other places, but now they should close their mouth. Let them prophesy to the hell. Let them prophesy to the demons in the darkness there, not to the people of God.
You can't prophesy the lies and you just try to make your name and to be known, but for nothing. Big name for nothing. We can't have a prophet like that. How can you be called a senior prophet? You call that a senior prophet, prophet number one. But you don't see what is going on in the world. Which type of prophet are you? Let us become the real prophet. That is what I want. If you are a real prophet, please join with me to be a real prophet. Prophesy the true events which is going to take place before it happens. That is what I want. Nimesema nitasema kwa Kiingereza, then nitazungumza kwa Kiswahili. I said I speak in English, then in Swahili, to let everyone know. This is the video that I prophesied in January, what will happen this year to my president, to the country, and also I prophesied for the world. Listen very careful. This is 1 month ago. You can see before I resume it. See it. Let me show, because my camera is I just make a camera from the front camera. So let me show you what happened in this video, what I said, nilichosema kuhusu vita vitakavyotokea kwenye dunia. Do you remember this video? Many of you, do you remember? I was prophesying from the island of Toten Island. I was there prophesying about what will happen in Tanzania and in the world. Listen very careful. Let me resume it. No, this is not the one.
Baadhi ya wafanyabiashara.
Let me read that. Nabii wa Ishara Online TV, as you can see hapo. Inaonyesha 6.1K viewers kama unavyoona hapo, kama sita na kitu. Alafu 1 month ago, yeah, 1 month ago anasema niliandika, I've written here that the president will be betrayed secretly and the army of the nation should be ready if anything will happen in Tanzania. And the other things I said will be the accident and something like a darkness things will be occurred everywhere. The magical things will be happening everywhere. That is what I said. But the most attractive story is this one. This one.
Wa nchi wale ambao ni cream wameisha, hadi kuna roho zimeachiliwa, vyombo vya anga na kwa ajili ya mambo ya
Sikiliza. This one. This one. Let me make this place silent.
tunawaletea taarifa hizi live moja kwa moja na tukiwa na timu ya watangazaji wangu kule na mtangazaji mwingine ambaye ndio anashindania bara. Misiba ni mingi itakayohusu viongozi, lakini kuna msiba pia ambao utakuwa umefunga rekodi kuliko mingine, lakini sipendi tokee.
Do you remember I was in Iceland prophesying for Tanzania and for the world?
Naomba Mungu akaliepushe ili nchi malize salama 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 kabisa. Unabii ambao nimeutoa jana, ufuatilieni, mtapata habari zake. Leo nilisema naleta hiyo hotuba rais na kushauri kwamba katika utendaji wako chunga sana madeni yataliangamiza nchi.
President, I was saying about the president there.
Maana nilishatabiri 2020 ya kwamba Tanzania itagharimiwa kwenye hali ya uchumi 2020 mpaka 2027 29 itayumbishwa sana kiuchumi.
Mnaweza mkaona nilipokuwa natabiri hapo.
Mama kaza mwendo, mama jifunge kiume ili uiongoze nchi.
Mimi nimesema waga sitabiri kiti. I prophesied about TB Joshua 1 month before.
I mentioned the name of TB Joshua. Then it was May last year. And also in June last year, I said there is someone very important man in the world is going to die. And he died, TB Joshua. This is why I'm coming to you live to make this video.
Utaweza kuipoteza. Naomba niseme usije ukapoteza hiyo sifa mapema.
this confirmation. I prophesied about the war in the world.
Kusanya kodi kwa njia nzuri za ndani bila kugusa wananchi na bila kuleta shida.
And I repeated again also to prophesy in February, and I mentioned the name of the country.
Okay. Wote mliotufuatilia wakati tunajiandaa kurudi. Tumemaliza ziara yetu na tunakwenda kung'ang'ana macho kidogo ili kwamba na chombo chetu naona kinazunguka zunguka pale. Naona kile pale chombo naweza kukiona. Kama dunia iko katika majira ya giza ya sita ambayo kuna taifa kubwa, bila kukubali kwa hiari mtajikuta mnafanya mageuzi kwa lazima.
This
Nikijadili juu ya vita.
Here.
Yaani kizazi cha pili baada ya kina Nyerere ndicho ambacho sasa hivi Mageuzi na lazima mageuzi yafanyike.
Now listen.
Bila kukubali kwa hiari mtajikuta mnafanya mageuzi kwa lazima.
Listen.
Mungu aibariki Tanzania inapojigeuza, ijigeuze.
It was 2nd January there this year.
Nimesema kwamba vyombo vya usalama katika unabii mwaka huu mnayo kazi ya kufanya, lakini kuna mataifa mengi mwaka huu yatakwenda kufanya mapigano.
Many nations this year They will fight.
Nasema dunia iko katika majira ya giza ya
The world is in the time of darkness.
Nitakuwa nikijadili juu ya vita.
There is a big nation in the world will be discussing about the war which will happen.
Kadhaa ya nchi za weupe
And the other country of the white men will be fighting.
Sio lazima iwe
They will shake themselves, one another.
ikawa kubwa ama ndogo.
Whether it's a big war or small war.
Kwenye dunia mwaka huu kuna roho zimeachiliwa.
In the world this year, There is a spirit has been released to cause the war. And I warn also the church. That is what I said that in Swahili. In Swahili, those who understand Swahili, you can hear. And that was the confirmation, first confirmation. Now listen the second confirmation. Hiyo ilikuwa ushahidi wa kwanza kwamba nimetabiri vita hii inayoendelea kule Urusi bila chenga. Sasa angalia ushahidi in that, this one was in January, 2nd January. Now this one I'm bringing to you the next one video which I prophesied in February, and also I was live. This is the type of prophecy that we want to see here.
Maana yake inaposoma hivyo, maana yake mwezi huu miongoni mwa watakaoingia katika shida. Kuna kanisa moja hivi Tanzania.
You see, this was 3 weeks ago. Read there. Wiki tatu zilizopita, 3 weeks ago. Can you read here? 3 weeks ago.
Sio kanisa na sio moja tu.
You can see?
Yaani kwa ujumla kanisa
Wiki tatu zilizopita hapo nilikuwa natabiri. Angalia nilivyotaja Urusi. There I mentioned the name of Russia directly, that it will be concerning in the war that will happen, in the fighting.
katika Maziara yenu mnaoindwa zaidi ni nyinyi kanisa. Ndio, yani wow, kanisa ndio kanisa. Hema na kusema Mungu tunaomba hayo uliyomfunulia mtumishi wako kwa ajili ya kanisa la Mungu.
Let people of this world know.
Ni kiongozi.
Let people of this world know that God is talking.
South Africa. Moto unaonekana kutatokea tatizo la
I started with South Africa.
Alafu viongozi, kuna msukosuko wa viongozi watakaa mpaka vikao na akitenguliwa kiongozi
It is this February, 3 weeks ago.
Akiapishwa mwingine watu washangae. Yani
That was I was talking about South Africa.
Na kuna mambo ya kiuongozi.
Leadership.
Afrika Kusini. Nimeng'amua hiyo. Nimeng'amua hiyo. Mataifa ya bara la Asia.
Asia.
Na yenyewe msukosuko wa viongozi.
Also there is a problem of leadership.
Kwa mfano, ukienda kwenye mataifa ya Israel.
Asia.
Yani Ni mapigano, kama si mapigano
For example, Israel.
Israel will be fighting them or any problem of conflict will happen.
ambayo inatokea kwa njia yoyote. Inasoma kwenye Israeli. Kuna mapigano, majeraha, majeruhi ama mapigano na msiba. Taarifa kubwa pale Israeli itakuwa inasoma msiba. Mungu ainusuru taifa la Israeli, awaepushe na hatari ya msiba huo
The news, some news of Israel will be mentioning about there is a death happening there.
Russia.
Russia, listen.
Russia, Urusi.
Russia.
Nchi ya Urusi.
Russia.
Russia. Na yenyewe mwezi huu katika mataifa yake, katika miji yake
Urusi. And also Russia in their towns
na issue ya msiba.
There will be death also.
Ambao unatokana pia na vitu kama ajali na gonjwa.
It's like accident, and some will be sick.
Katika nchi ya Russia na wenyewe wataomboleza, yaani Russia itaomboleza.
Russia will cry.
Itaomboleza.
You see, Russia will cry.
6 kwa 8. Majira ambayo imeingia sio majira ya kawaida. Pia miongoni mwao watu wa Russia, Na wenyewe pia itakuwa ni kama hali ya kama mapigano.
Russia. I can see like fighting.
Yaani sio lazima wapigane kwa hivi, lakini kama vile vita ya kiroho.
There is a war, like a spiritual war, but I can see the war.
Kama tuseme pigo yani.
It's like a, they say, what's it say that thing? It's like a plagiar, like a fighting, like a war there in Russia. So what can you say? God did not show his prophets before it happened. It is clear that God shows his real prophets before things happen. Now I'm going in Swahili. Tunapokwenda kuzungumzia habari ya manabii, siku zote nimekuwa nikisema kwamba nikiwaambia kwamba mimi ni mwalimu wa manabii, sio kwamba natania. I know what I'm saying. Hatuwezi kutabiri kwa ujanja ujanja. Naona giza, naona nini. Listen, nilipotabiri habari za TB Joshua, nilisema kwanza, nilisema mwezi wa 5, nikasema jamani tumuombee huyu baba wa kiroho, anaonekana ana mapito ya muda mrefu, miaka 7 nyuma mpaka 10, naona anapitia. Mwezi wa 5, video ipo humo ndani. Then nikarepeat mwezi wa 6, nikasema jamani, naona kuna mtu mkubwa, sio kiongozi wa serikali, lakini ni mtu mkubwa ambaye ni kiongozi, anakwenda kufariki mwezi huu. Unaona kilichotokea tarehe 6 akafariki TB Joshua. Sasa unaweza mkaona mkanoti, hata kama ni fumbo, lakini fumbo hili mbona tayari linakuwa limejifumbua. Umeona? Nilisema kwanza kuna TB Joshua nikazungumza mumuombe. Mara pili nikasema kuna anakufa na mtu mwenye sifa kama ya TB Joshua akafa yeye. Utasema sijatabiri. Na utachunguza utaona hakuna aliyetabiri ile kifo straight hivi. Acha ya Magufuli, ya hayati rais wetu aliyopita, ambaye nilitabiri kwa kurudia rudia. Mwezi wa kwanza nimetabiri mara 2. Nikarudia mwezi wa 3 mpaka nikapigiwa simu za vitisho. Ha? Mpaka nikapigiwa simu za vitisho kutoka Dodoma. Lakini nikawaeleza mimi namtumikia Mungu. Sizungumzii tena, mimi ndio mngenitumia hata watu vya upelelezi, hivi vyombo vya upelelezi vingekuwa vinanitumia wanapokuwa labda wanamsaka mtu amepotea hapatikani, mimi naweza nikamsoma nikajua anaibuka wakati gani. Namjua anaibuka wakati gani. Kwa mimi ni miongoni mwa wana usalama kwa nchi. Kama nchi nataka ingia kwenye vita, sinawaambia kabisa. Kwa mfano kama Makoni nimeshasema nchi itakuwa na mapigano. Kwa hata ikitokea taifa linaichokoza Tanzania pia na nasema hapa, msishangae pia. Ndio maana mnaona niliwaambia polisi wakae attention, jeshi nikasema likae attention. Hamjui kwamba nilikuwa namaanisha nini pale. Nilikuwa namaanisha taifa la Tanzania pia linaweza likaingia kwenye mapigano ikitokea, wala sio tatizo, sio ajabu. Tayari mapigano ya ndani ama ya kutoka nje, ndio maana ya ule unabii. Sasa hii hapa ya dunia, unaona mwezi wa kwanza nimetabiri, nimesema dunia itakaa kikao kujadili vita itakayopiganwa. Si mmesikia pale? Angalia vizuri video baada nikiondoka. Dunia itajadili. Nikasema na huko kwa watu weupe watakuwa kuna mapigano. Dunia itakuwa inajadili mapigano, lakini kuna baadhi ya mataifa ya Afrika pia watakuwa na mapigano nilisema. Naona bado haijatokea na bado moto utakolea sana kuanzia mwezi wa 6. Na Tanzania tuombe sana. Tanzania tuombe sana. Kuanzia inapokolea kuanzia mwezi wa 6 kwenda mbele, mchaka mchaka wake Tuombe, nawaambieni. Nawaambieni tuombe. Sikiliza, unaongea na nabii, nabii mwenye viwango vitakavyo juu. Sio nabii mkuu, ni nabii halisi mwenye viwango vitokavyo juu mbinguni, sio viwango vya ujanja ujanja vinavyotengenezwa hapa duniani. Haleluya. Na ndio maana unaona sina wapambe wengi, sina shazi la wapambe. Niko mimi, nimetumwa mimi, nakuja mimi, sitafuti kiki. Na sio kwamba sina uwezo wa kuwalipa watangazaji wapige kiki we. Nataka tu watu wajue Mungu anajidhihirisha katika hali ya katika hali fulani ya, sio lazima watu wakae katika mfumo, sio lazima wawe wanasapotiwa na vyombo fulani vya habari. No. Mimi nimekuja kitofauti ili watu wajue Mungu jidhihirisha, ana uwezo wa kujidhihirisha zaidi kwa watu ambao hata watumii ma TV. That is me, ndo mimi. Naona hapo nimezungumzia hilo. Mwezi wa pili nimeitaja kabisa Russia, mmesikia hapo nimetaja Russia. Angalia video tena utaona nimetaja Russia kabisa kwamba itaingia kwenye mapigano, sio kubahatisha. Tena nikasema ni vita kabisa kama ya kiroho hivi, lakini hiyo ya kiroho si nimeiona ya kiroho, maana yake inatokea kwenye mwili. Narudia tena, nimesema naiona vita kama mapigano, lakini pia ni kama vita ya kiroho hivi naiona. Yaani nilikuwa namaanisha vita iko chini kwa chini, kwa ndani haijatokeza. Sasa ndio ile vita ya kiroho ile imeshatokeza wazi. Hello? Unaweza ukawa na mashaka na nabii kama huyu? Ukiwa na mashaka umezoea kudanganywa wewe. Yaani ukiwa na mashaka na nabii kama huyu umezoea uongo. Biblia inasema nabii asiaminiwe kuwa nabii isipokuwa amekuja kwenu na kutabiri, na jambo alilotabiri likatokea. Amen. John Kasawa anasema amen. Na kufuatilia sana prophet. Barikiwe sana. Nimefurahi sasa hivi nimefuatiliwa na watu mpaka Msumbiji huko. Sema Mungu azidi kutumia. Mbarikiwe sana watu kutoka YouTube. Nimekuta comment nyingi za watu, yani unajua inafika mahali watu wanakuwa hawana maelezo. Mmoja anasema yani wewe niache tu nisamee, wacha tu nikuite wewe nabii mkuu. Wewe nabii mkuu. Sawa, nikiitwa hivyo sawa. Lakini mimi mwenyewe sijiiti. Yaani ukiniita hivyo sio mbaya, ni heshima. Ni heshima kwa mkweli. Ukiniita nabii mkuu kuna dhambi gani? Haswa ni bahati nzuri ni nabii mkuu kwa vitendo. Mimi nabii mkuu kwa vitendo. Kwa maneno sijajiita nabii mkuu, ni nabii wa ishara Tanzania. Amen. Oh, uko South Africa. Mungu, okay, sawa, nimekukumbuka. Upo South Africa. Mungu awabariki sana. Nataka niwaambie ni hivi. Ni kwa sababu watu wengi sana mjaigundua hii madhabahu. Watu wengi mngekuwa mmewekeza kwenye hii madhabahu, mmetuma sadaka zenu nyingi kwenye madhabahu, ningekuja kwenye ma TV makubwa kiwango cha kutosha tu. Lakini kwa sababu hamna ufunuo wengi, mnawekeza mahali ambapo pana giza, yani hapana nuru, hapaonyeshi kitu, hapagusi dunia, hapagusi taifa. Ndio mmetumwa kuwekeza, kuwekezeni. Lakini Mungu awabariki sana hao ambao wamejiunga. Kuna wale Waamerika wawili ambao wamejiunga kwenye madhabahu hii mwezi uliopita, na wale Waamerika wa mwanzo wawili pamoja na mmoja wa Uingereza, watu watano kutoka mataifa ya watu weupe. Mbarikiwe sana, mnatia nguvu, na kundi la watu walioko Tanzania na Zanzibar pamoja na Kenya ambao wamesimama na madhabahu. Bwana awabariki, awainue viwango vya juu, na ninashukuru kwa kupata shuhuda za kuinuliwa kwenu, kwa ambao baadhi ambao tayari mmeshaanza mmeinuliwa kiwango kikubwa. Tafadhali usirudi nyuma katika utoaji wako. Tuma sadaka yako bila kujiuliza. Hii ndio madhabahu pekee huhitaji kujiuliza. Watu wanapiga simu, wanapata unabii wa maisha yao straight hapo hapo. Hakuna cha kusema nipe muda niombe. Hakuna cha ujanja ujanja kwamba nilikuona juzi ulikuwa hivi. Hii ni habari ya kesho inayokuja, kesho yako, sio habari ya ulikuwaje juzi. Siku zinazokuja. Niliwaambia nabii hawezi kuthibitika kwa kusema mambo yaliyopita. Nabii anathibitika kwa kusema yajayo. Mambo yaliyopita ni kwamba unafunua. Mwinjilisti pia anaweza kufanya hivyo, mchungaji pia anaweza kufanya hivyo. Ndio maana sasa hivi kila mtu mwingine sio nabii keshajiita nabii. Kwa nini? Eti kwa sababu Anaweza akayajua mambo yaliyopita. Yaliyopita hata jambazi wa kiroho anayajua, maana anaweza akatumia tu simu akawalipa watu wake, akawaambia wapeleleze habari za maisha ya watu na kuanza kuconnect na wale. Mtandao siku hizi ni mkubwa, akaanza kujifanya na watabiria na mkaamini kwamba ni nabii. Unabii usioweza kuektika na kuekti ni mmoja tu, ni wa mtu kutabiri kesho kutakuwaje. Maana hiyo hata wachawi na wanajimu hawajui. Na ukimwona mnajimu anajua, ujue ana roho ya Mungu katika habari ya wisdom, katika habari ya hekima, na anatumia Biblia. Kuna mmoja alikuwa miaka ya nyuma alikuwa anatumia Biblia. Ni kweli alikuwa na nasa matukio kwa sababu alikuwa anatumia Biblia na kulikuwa hakuna mtu. Alivyoondoka, yani kipindi anakufa, mimi tayari Mungu ameshaanza kuniita. Ni wakati wa Bwana ulikuwa umeshaingia, sio wakati wa kusikiliza tena watu walio gizani. It's the time to listen the people of the rightness. Mungu awabariki sana. Mbarikiwe sana. Naondoka hewani. Naomba ushare video hii unisaidie kutangaza habari njema za ukuu wa Mungu Tanzania kwa nabii aliyoko Tanzania. Wewe uko nje ya nchi na wewe ni Mtanzania, share video hii, itakuwa ni kazi njema na Mungu atakupa sehemu ya baraka ninazoziomba kutoka madhabahu hii kwa kushare video hii. Bwana akubariki. Namba ya simu kutoka mataifa ya mbali, if you want to call me to get a prophecy from a far away, from abroad there, you can use the number +255 754 64 51 50. Kama uko Tanzania utatumia 0754 645150. Mungu awabariki sana, awafanye mshaini na mjivunie kupata zawadi Tanzania ya nabii wa kipekee. Barikiwe sana.